Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Kuanzia mwaka 21 mpaka 26 kwa maana ya periodical, lakini pia tuna dira ya maendeleo ya mwaka 2020 mpaka 25, na vivyo hivyo tuna mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitatu mitatu. Sasa tunao huyu tunaita FYDP ambao ni wa mwaka 2021, 22 na 25 mpaka 26. Lakini pia tumeingia mikubaliano na mikataba ya kimataifa katika kuhakikisha mambo haya yanafanyika katika mikataba mbalimbali ya kikanda na kimataifa. Sisi pia ni member states ambao tumekubaliana. Lengo kubwa ikiwemo moja ya hayo ni kuweka mazingira wezeshi na rafiki kwa watu wenye ulemavu ili waendelee kuchangia ipasavyo katika maendeleo ya taifa. Kwa ule ushirikishwaji ni at all levels. Mtakumbuka pia katika kutekeleza majukumu ya ofisi ya Waziri Mkuu imekuwa ikisimamia pia na imekuwa na maono mbalimbali ya kuweza kuhakikisha watu wenye ulemavu wanajitegemea na kuwatengenezea mazingira wezeshi kuhakikisha kwamba nao wanashiriki kwenye kazi mbalimbali, lakini pia kujenga uchumi wao, na pamoja na kuweka mifumo jumuishi ambayo inasaidia kuratibu madhubuti wa kitaasisi katika kuhakikisha kwamba sera na sheria zinaendana na takwa hili ambalo leo CST wanatuambia hapa. Na mtakumbuka sensa ya watu na makazi tulifanya hivi karibuni. Watu wenye ulemavu kwa sasa ni takriban milioni 5.1 watu wenye ulemavu. Na utatambua maana yake ni kwamba kwenye jumla ya population ya watu milioni 61 na zaidi, ni zaidi ya asilimia 11.2 ya population yote ya Tanzania. Kwa hiyo milioni 5.1 sawa na asilimia 11.2 ya population yote ya taifa letu, yani ya 61 milioni na zaidi. Na ukiangalia kwa upande wa kama idadi hiyo ya milioni 5, katika milioni 5.1 wanawake wako asilimia 11.5 na wanaume wako asilimia 10.9 wenye ulemavu katika ile 5.1. Kwa mjue kwamba sasa ukishajua idadi yao ni rahisi kuweza kuweka mipango na mikakati ya kuwasaidia na kuweza kuhakikisha kwamba tunasaidia. Sasa moja ya mikakati ya msingi ya serikali nimeeleza kuhusu dira ya maendeleo na mpango wa maendeleo, lakini kwa CST leo wanatuletea kitu kingine hapa ambacho ni kwa ushirikiano na serikali, action paper, lakini pia muhtasari wa sera, yani kwa maana ya policy brief, ambayo leo ndio program ambayo tutaizindua hapa. Lengo ni kufanya hivyo kwamba lazima kuwe na mikakati na ujue idadi ya watu hao, na pili uweze kutengeneza utaratibu. Sisi kule kwetu, wewe kwetu nasema kwetu wapi? Maana yake tuna nyumbani kwetu Usukumani, ili mama aweze kupika. Sio kama kwenu mnafanya hivi, inawezekana tofauti. Sisi kwetu ili aweze kupika mama lazima ajue watu waliopo nyumbani ni wangapi. Kwa ataweka maji ya ugali kulingana na idadi ya watu waliopo. Na walahi akipika ugali ule mnashiba na kutosha, si ndio? Na haubaki wa kumwaga, kwa sababu kumwaga chakula ni dhambi, sio? Kwa sababu wapo wahitaji zaidi. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo sasa sio kama kwenu mnafanya hivyo. Kwenu pia mnafanya hivyo? Kwa hiyo utapika ugali kwa kupima maji kulingana na idadi ya watu waliopo. Na sisi kwenye mpango hii serikali tumefanya sensa na tukaja kwenye mipango na mikakati na kutengeneza dira ili tuhakikishe kwamba hivi tunavyovipanga na tunavyovikusudia na ushirikishwaji, miundombinu tunayoitengeneza ikalenge watu wetu tukiwatambua kwamba wako milioni 5.1.